Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunihifadhi ili tuweze kupatana siku ya leo. Na leo ni sehemu ya mahojiano na Mungu amekuwa mwema, amenipa wageni na leo na ningependa ni tuzungumzie kuhusu vijana ambao wanaoingia katika hali ya kuchaguana na kuchagua viongozi wao kama mara ya kwanza, na tena vijana ambao ni Wakristo. Na hakika katika vile mnajua tumekuwa katika hali ya maombezi na tukitafuta kiongozi, tukiomba Mungu atupe kiongozi mzuri. Na kama vijana wa Kristo, ningependa niweze kuwauliza maoni yao katika uchaguzi ambao tunaenda kuchagua viongozi wetu, na haswa ni nani wanasapoti ama ni nani watachagua, kwa sababu ni mara ya kwanza wanaenda kuchaguana. Nianze na wewe ndugu yangu, tuambie unaitwa nani na utamchagua nani na ni kwa nini utamchagua kama wewe Mkristo. Karibu.
Asante sana Bwana Patrick kwa kunipatia nafasi hii katika hii channel ili tuweze kuzungumzia ama niweze kuzungumzia habari ya uchaguzi huu ambao unakuja mwezi wa 8 na viongozi ambao wanawania kiti hiki cha upresident. Kwanza kwa watazamaji wetu, hii ni mara yangu ya kwanza ambayo nitaweza kuwa nikipiga kura, na katika viongozi hawa kuna yule ambaye nimeona matendo yake ama kuna mambo ambayo amenifanya niweze kuwa ya kwamba nimeshawishika kumpatia kura yangu, na kiongozi huyu ni Bwana William Samoei Ruto ambaye ametoa ama ameweza kufanya nikaweza kushawishika ya kwamba yeye ndiye nitakayepatia kura yangu. Kwanza kitu ambacho kiliweza kunishawishi niweze kumpatia kura yangu Bwana William Samoei Ruto ni ya kwamba ni jamaa ambaye amelelewa katika familia isiyokuwa imejiweza, yani amepitia matatizo na anajua mashida ambazo mwananchi wa kawaida amepitia, na basi ndiposa nikaweza kushawishika kwamba yeye ndiye nitakayepatia kura yangu. Pia Bwana William Samoei Ruto ni mtu mcha Mungu ambaye pia ameweza kuwa akienda katika makanisa na kuombewa. Niliweza pia kuona katika televisheni moja kwamba aliweza kuingia katika kanisa moja na akaweza kupatiwa fursa kwamba yeye ndiye atakayekuwa akipatiana neno hiyo Jumapili ama hiyo siku, na basi nikaweza kushawishika na kuona ya kwamba kwa kweli huyu ni kiongozi anayepaswa kuwa rais wetu wa tano katika nchi hii yetu ya Kenya. Pia nimekuja kuona ya kwamba mheshimiwa ama kiongozi huyu William Samoei Ruto ni jamaa ambaye ako na maono juu ya nchi hii yetu ya Kenya. Ni jamaa ambaye anaona mbali, manake anasema ya kwamba ataweza kufanya watu walio katika walio ama waliofinyika waweze kutoka chini kwenda juu, na basi lile jambo likaweza kunishawishi na kunifanya ya kwamba niweze kumpatia kura yangu. Asante sana Bwana Patrick.
Asante sana. Labda kwa ndugu yangu na wewe kama vile unavyosikia kijana mwenzako anavyotoa maoni yake na vile anavyovutiwa na kiongozi huyo, wewe kwa maoni yako kama kwa msimamo wako, ni nani unaona kama wewe kijana Mkristo utampigia kura na ni kwa nini haswa?
Asante sana. Tukianza kwa majina, naitwa John Mwema na mimi nimeangalia hii Kenya penye tumetoka, nimesoma hiyo historia na nimeona Raila Amolo Odinga tosha, kwa sababu tukiangalia uongozi lazima tuangalie track record ya huyo mtu. Na wakati nilikuwa nachambua Raila Amolo Odinga niliona ni mtu ambaye track record yake iko sawa. Kitu ya kwanza, hii Kenya tunaistahili kupigana kuhusu hii ufisadi. Ufisadi ni kitu ambayo imekuwa ni shida kubwa sana, ambayo imetu affect pakubwa tena sana, kwa sababu tusipopigana na ufisadi hatuwezi enda mahali pengine. Tena kitu ingine kuhusu Raila Amolo Odinga, is a man of his word. Akisema anatenda.
Ni mzee ambaye akisema anatenda. Kitu ingine ni hilo, huyu mzee amepigania nchi kufa kupona wakati wa Moi. Hii hatutaki kufuatilia sana, lakini ni mzee ambaye amepigania nchi na ni mzee ambaye anaonyesha kwamba anaweza jitolea uhai wake kwa ajili ya Wakenya. Hiyo inaonyesha kwamba ni kiongozi ambaye anaweza kusaidia Wakenya mahali pakubwa tena sana. Kitu ingine, hii Kenya tunaafektiwa na jenda. Mzee amekuja akasema hapana, kila mtu iwe mama iwe mzee anafaa apewe nafasi ya kuongoza nchi. Ndio maana alichagua mama ambaye anaitwa Martha Karua, na amemchagua kwa sababu huyo ndio wanaweza fanya naye kazi ya kuinua nchi kutoka hapa chini iende juu. Na sasa hiyo ni kitu ambayo inaonyesha Kenya tunaelekea mahali, kwa sababu tukipiga tu mdomo hatutakuwa tumesaidika, na tusilaumu viongozi ambao wako. Ukiangalia wakati wa Kibaki, hatukujua uzuri wake akiwa kwa serikali, tulijua uzuri wake baada ya kutoka. Na sasa hapa tukichagua kiongozi ambaye hatambui Kenya, tutalia uhuru uhuru mara 10 uzuri wake, kwa sababu huyo kiongozi atakuwa ametupeleka mahali pabaya kuliko penye tuko. Nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji. Labda niwaulize swali moja. Kila mmoja nimuulize swali moja muweze kunijibu kulingana na hayo maongeo yenye mumeongea. Labda nianze kwako. Wewe unaona ya kwamba nani huyu, unajua majina, mimi sio mfuasi wa hao watu, huyu mnamuita baba, unaona baba ni mbaya?
Asante sana Bwana Patrick. Kwanza ningependa kusema ya kwamba Bwana Raila Amolo Odinga hajatosha kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kwanza kwa tukiingia katika mambo ya Kikristo ama mambo ya kiroho, Bwana Raila Amolo Odinga si mcha Mungu. Kama tunavyojua ama ambavyo nimeweza kupitia historia ya Raila Amolo Odinga, na ndiposa sikuweza kushawishika kwamba nitaweza kumpatia kura yangu. Kwanza Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye haamini kuna Mungu, kwa sababu hata pia tuliweza kuona ambapo alisema ama aliweza kutoa maongeo na ikaweza kuwakasirisha wengi, ambapo hata bibi yake aliweza kusema ya kwamba watakapokuwa katika uongozi ama wakati baba ataweza kuwa katika uongozi wa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, basi makanisa yasiyozidisha watu 100 yataweza kufungwa. Mbona swali ni langu ni kwamba mbona uweze kufunga kanisa ambalo halijafikisha watu 100? Na Biblia inasema ya kwamba popote watu wawili ama watatu wanaungana kwa jambo moja ama jambo linalomhusisha Mungu, basi Mungu anakuwa pamoja na wao. Basi ndiposa ninasema ya kwamba Raila hajatosha, manake haamini Mungu na hatoi ishara ya kwamba anamwamini Mungu ama anamuheshimu Mungu, na ndiposa sijashawishika kuwa ya kwamba nitampatia kura yangu.
Asante sana ndugu yangu, na wewe kwako swali hilo moja nikuulize ya kwamba Ruto si mtu mzuri kwako, labda kwa maoni yako.
Sijasema Ruto si mtu mzuri na Ruto si mbaya, lakini kuna uongozi ya kuongoza Kenya, kwa sababu Kenya is not a county, it is a country.
Yes.
Na Kenya inahitaji kiongozi ambaye atajua shida ya Kenya. Sio kiongozi ambaye anajua shida yake tu, ila kiongozi ambaye anajua. Na ndugu yangu hapa, nimunipe tu nafasi dakika moja. Kumcha Mungu sio mi kujionyesha, ni roho yako. Na kweli makanisa ya sasa hivi, kama saa hii mimi ni mshirika wa kanisa fulani, tukosane na pasta wa hiyo kanisa, naenda nafungua kanisa yangu. Hiyo inamaanisha nini? Hatuna umoja katika kanisa. Na wakati Raila Amolo Odinga atapofanya hivyo, wale watarudi kwa kanisa moja na kutakuwa na umoja katika makanisa yetu.
Na ndio maana tunataka kiongozi ambaye ataleta Wakenya pamoja na kiongozi ambaye atasaidia hata Roho Mtakatifu aweze kupata nafasi ya kuingia kwetu bila nyoyo zetu kuwa zimechafuka.
Asante sana kwa muda wenu na nimeshukuru kwa sababu ya maoni yenu. Mungu awabariki sana na watende mema. Katika mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia, hii ni channel ya Ufunuo, na ningeomba unaposikia matamshi ya vijana hawa ambao ni Wakristu na wanajitayarisha kupiga kura, lakini wako kwa mlengo tofauti, ni ujue ya kwamba tunahitaji Mungu aweze kutufunulia. Maana ninapoongea naongeanga mbinu ambazo zile adui anatumia kufanya Wakristo wasiweze kupata baraka na wasiweze kubarikiwa ama wasiweze kuendelea katika Ukristo wao. Maana unaposikiliza vijana hao wanavyozungumza ni ya kwamba kuna jambo ambalo unaweza kufunukiwa na ukaweza kuelewa ya kwamba ni nini tunahitaji. Maybe labda kwa kumalizia niseme ya kwamba sisi kama Wakristo ama kama nyinyi wachungaji ambao mnakuwa mnatuongoza, ni vyema mkaweza kutufuatilia kwa makini na pale kanisani mkaweza kutuelekeza. Maana unaposikiliza misimamo ya vijana hawa na ni Wakristo, unasikia wako na misimamo tofauti na maono tofauti. Na hakika hata katika kanisa zetu tumeona kumekuwa na hali tofauti tofauti. Unakuta kanisa hili linampokea kiongozi huyu, kanisa hili linampokea kiongozi huyu mwingine, na ni ishara ya kwamba kunaonyesha kwamba kuna mambo ambayo tunahitaji kama Wakristo kufunuliwa tukaweze kuelewa. Maana usipoweza kufunuliwa na Roho Mtakatifu, hakika unaweza potea. So ningependa tu nisimamie hapa, lakini nikuombe ya kwamba unapopata video hii ukaweze kuomba Mungu akakufunulie tunapoenda kuchaguana, ya kwamba Roho Mtakatifu akaweze kukuongoza ukaweze kuchagua kiongozi ambaye huru unaona ya kwamba ni yule kabisa ni Mungu amekuwezesha ukaweze kumchagua. Maana mbinu ni mingi na adui naye ni hajarara, anatumia mbinu nyingi sana za kuweza kuconfuse wa Kristu ili tusiweze kupata baraka, lakini kwa kila jambo Mungu ni mwema na ataendelea kutuongoza na kututendea mambo mazuri na ataendelea kutufunulia, maana tunaamini ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Na tuonane kwa hiyo video ingine. God bless you.